Mwenyekiti wa Tume ya Madini Profesa Idris Kikula amewataka wawekezaji kutozishikilia leseni zao za utafiti na uchimbaji wa madini, kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria ya madini na kanuni zake. Profesa Kikula ametoa agizo hilo kwenye ziara yake aliyoifanya Agosti 26 mwaka huu katika eneo linalotarajiwa kuanzishwa miradi ya uchimbaji na uchenjuaji madini wa Kinywe wa kampuni ya Lindi Jumbo uliopo kijiji cha Matambarale wilayani Ruangwa mkoani Lindi, ikiwa ni sehemu ya ziara yake katika mkoa huo yenye lengo la kukagua shughuli za madini, kusikiliza na kutatua kero za wachimbaji wa madini. Katika ziara hiyo, Profesa Kikula aliambatana na afisa madini mkazi wa mkoa wa Lindi Mhandisi Jeremia Hango pamoja na maafisa wengine kutoka Tume ya Madini Mhandisi Idi Msakuzi, Daudi Ntalima, Dickson Joram na Mhandisi Fadhili Kituvai. Profesa Kikula amefafanua kuwa kupitia ziara hiyo amebaini ukiukwaji wa sheria ya madini ambapo wawekezaji wamekuwa wakishikilia leseni za utafiti wa madini bila kuziendeleza kwa kipindi kirefu. Katika hatua nyingine, Profesa Kikula amezitaka kampuni zote zinazomiliki leseni za utafiti madini bila kuziendeleza kuhakikisha zinaweka mikakati ya kuziendeleza kabla Tume ya Madini haijachukua hatua ya kuandikia hati za makosa. Amefafanua kuwa kampuni ambazo zimeshakamilisha taratibu za tathmini kwa ajili ya ulipaji wa fidia zinatakiwa kulipa fidia hizo kwa wakati ili kuwaruhusu wazawa wa eneo husika kuendelea na shughuli za maendeleo. Katika hatua nyingine, Profesa Kikula alielekeza kufanyika kwa mkutano maalum utakaozikutanisha kampuni zote zinazomiliki leseni za utafiti wa madini, Tume ya Madini, TIC, taasisi za fedha na Benki Kuu ili kujadiliana kwa pamoja kuhusu changamoto zilizopelekea miradi hiyo kukwama na kutafuta ufumbuzi mapema ili miradi hiyo iweze kuanzishwa. Kabla ya ziara hiyo, Mwenyekiti Kikula alifanya kikao na watumishi wa ofisi ya afisa madini mkazi mkoa wa Lindi na kuwataka kufanya kazi kwa uadilifu, kuheshimiana na kudumisha upendo baina yao ili kuwezesha utendaji kazi mzuri. Aidha, alitoa pongezi kwa ofisi hiyo kwa kufanya kazi kwa ufanisi na kuwezesha Tume ya Madini kuvuka lengo la ukusanyaji wa maduhuli kwa mwaka wa fedha 2019 na 2020. Wakati huo huo, Profesa Kikula ametembelea soko la madini la Ruangwa na kufurahishwa na mwenendo wa soko hilo ambapo kumekuwa na ongezeko kubwa la mauzo ya madini katika soko hilo ikilinganishwa na kipindi cha nyuma.